Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, ba'd. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala anfa'ana bi'ulumi. Al-hadith al-khamis sittuna ba'da al-mi'atayn. An Jabiri radhiyallahu anhu, kutoka kwa Jabiri radhiallahu anhu, annahu haqiqa sami'a Rasulullah, Jabiri alimsikia Mtume sallama yaqulu, anasema, alimsikia akisema ama al-fatihi, ule mwaka ule ambao fathu Maka ilikuwa mwaka wa 8 ule. Amesema tuko katika miamala hii ya kuuza na kununua. Inna Allaha wa rasulahu, hakika ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, harrama bai'al khamri, ameharamisha kuuza pombe ni haramu. Wal maitati, na kuuza mzoga ni haramu. Mzoga ni limnyama lililokufa lenyewe, hata ikiwa kama ng'ombe ni mzoga huo. Ng'ombe amekufa mwenyewe ni haramu huyo kumuuza. Wal khinziri, na nguruwe kuuza haramu. Wal asnami, na masanamu. Alisikika kipindi hicho Mtume sallama anakataza vitu hivyo kuuzwa. Faqila, pakanenwa, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mungu, araaita, unaonaje shuhuma almaitati, yale mafuta yale ya yule mnyama mzoga yule, fa innaha yutla biha sufuna, yale mafuta hupakwa kwenye majahazi. Yale majahazi yakishatengenezwa yale, kuna mafuta yake yanapakwa mle, wanahitaji sijui ile ili kuona kwamba mbao zisipate maji na halafu zinabana kwenye ule mpenyo ule, funga kabisa sawa sawa. Kwa hiyo mbao zinadumu sana. Sasa tunafanyia shughuli kama hiyo, halafu wayudhanu bihal juludu, pia tunapaka miili yetu ngozi hizi tunapaka. Sasa unasema haramu vipi tena ya Rasulullah? Kwa sababu kule Uarabuni wakati wa baridi kali sana, mpaka miili inachanika huko. Kwa hiyo ukipaka yale mafuta mwili inalegea na halafu wanapata joto mafuta yale. Vipi? Halafu wayastabihu biha nnasu, na halafu watu huwasha kama taa yale mafuta yale, mishumaa ile watekeza mishumaa wanawasha. Sasa hivi unakataza ya Rasulullah vipi? Qala, Mtume akasema, la huwa haramun, ni haramu tu. Pamoja na hoja hizo hakuna njia hapo, maana umemweleza kiufasaha, labda unaweza kupatikana mpenyo wa kusema kwa hiyo sasa hiyo tumieni. Anasema hakuna hiyo. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallama, qatala Allahu alyahuda, Mwenyezi Mungu amewalaani Mayahudi. Inna Allaha lamma harrama shuhumaha, kwani Mtume sallama, Mwenyezi Mungu alipoharamisha yale mafuta ya mzoga yale, jamaluhu, wao sasa walipoambiwa haya ni haramu, walichokifanya wao jamaluhu, wakayayayusha Maana yale mafuta si yanakuwa ya mgando, ya mapande mapande yale. Halafu thumma ba'uhu, halafu akawa wanauza, umeatia kwenye vyombo wanakwenda kuuza huko. Halafu fa akalu thamanahu, wakawa wanakula thamani yake. Si umeuza unapata hela? Hoja yao, kwa sisi tumekula mafuta, ndio hoja hiyo eti. Wameangamizwa kwa picha hizo, wamelaaniwa kwa sura hiyo. Wameona kwamba sisi tumeambiwa tusile bwana, tusifanyaje? Sasa sisi tunayosha hapa tunakwenda kuuza. Bwana tumekula. Sisi kula pesa tu. Hiyo hela imetoka wapi? Sasa walilaaniwa Mayahudi kwa sura hiyo ya kufanya hila hizo. Hata kule ulikolaaniwa wakati ulipokatazwa kuvua siku ya Jumamosi, si wamefanya mbinu hizo hizo? Mungu amewakataza Mayahudi, siku ya Jumamosi msiende kuvua. Sawa bwana. Sasa ile Jumamosi masamaki yanaonekana wazi wazi namna hii. Siku ambayo iliyofunguliwa ile hakuna samaki, mnahangaika mpaka huko. Astaghfirullah. Siku ya Jumamosi wengi wasema hata ngoja tufanye mbinu sasa. Wakachukua madema yao wakayatega kabla ya Jumamosi. Basi Jumapili asubuhi wanakwenda kuyavua, yamejaa samaki. Akasema hizo mbinu. Kwani wameingia lini hao samaki? Si Jumamosi? Ndio mmekatazwa sasa hiyo. Wayahudi walivyokuwa wajanja, wana hila kupinga maagizo na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamaluhu maana yake dhabuhu, kuyayusha, ameyayushwa. Kwa hiyo tunaambiwa hapa, amri ikijwa, nasu ikijwa ya Qur'ani au hadithi ya kukataza jambo, usifanye mbinu tena. Nyie moja kwa moja liacheni jambo hilo. Usifanye mbinu ili liwe lipoepoe. Kama kupoa si atasema yeye mwenyewe. Si walimuuliza bwana, tunafanya hiki hiki, tunafanya hiki hivi. Vipi? Amesema haramu tu. Jana kama tulikuwapo, tulikuwa tunazungumzia darsa ya utiifu kwa raia kuwatii viongozi. Sio viongozi wa msikitini humu, serikali. Tumeeleza hadithi mbili zile. Mtume salama anapoulizwa hali halisi, sisi tukifanyiwa hivi tufanyeje? Zile hadithi, kichwa cha maneno cha pale kinasema huu ni mlango unaowajibisha katika kuwajibika kutii viongozi. Mlango huu utatufahamisha kuwajibika kwa raia kuwatii viongozi na uharamu wa kuwatii katika mambo ya maasiya. Kule anasema lakini sio kwa maasiya. Na huku alafu wa pili anasema na uharamu wa kutokuwatii katika mambo ya maasiya. Uongozi huo, serikali ikiamrisha mambo ya maasiya si ruhusa kufuata. Imam Nawawi ndio kaweka tabwibi wake pale. Sasa baada ya hapo akaweka aya, ya ayuha nasu atiu Allah wa atiu ar-rasul wa ulil amri minkum, enyi watu mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii Mtume sallama na wa ulil amri minkum, na wenye amri wenye mamlaka kwenu. Imam Nawawi kaweka hiyo Aya hapo kutilia nguvu. Sasa wewe hapo usije ukajenga hoja hapo, amri hii minkum si serikali zetu ya Kiislamu bwana, kama serikali ya kitwaghuti. Usitie fikra hiyo. Serikali ya kitwaghuti vipi? Serikali yoyote ikiamrisha maasi usikubali kufuata. Fanya njia yoyote ile ili usifuate. Na serikali yoyote ikiamrisha kheri, si maasi, unalazimika kufuata. Hakuna hoja, serikali ya kitwaghuti bwana. Hivi ipo serikali ya kitwaghuti inayosema si ruhusa kuswali hapa, sitaki kusikia mimi kuswali hapa? Hamna. Ipo? Iko wapi? Au kuleni nguruwe? Hakuna. Mifugo yote tunaondoa nguruwe tukuleni. Hakuna serikali hiyo. Kwa hiyo tusijenge hoja vurugu ile, watu waingie Waislamu vurugu ile eti kwa hoja kwani serikali ya Kiislamu ile ndio tutii? Hapana. Hadithi zile wewe ndio Uislamu unakuhurumia wewe, kwa sababu serikali ni dude lenye maguvu. Wewe kadri itakavyokuwa, ukivutana nao umekwisha. Ndio nakuhurumia wewe. Wewe mtu anasema kabisa, ya Rasulullah, sisi kama raia tunatakiwa, sisi tunalazimishwa kutoa haki. Serikali inatulazimisha sisi tutoe haki yao, lakini wao hawatutendei sisi ya Rasulullah haki yetu. Unasema haje hapo ya Rasulullah? Maana pale Mtume namna walivyokuwa wanasubiria jibu, wasema midamu wewe nyinyi hawakufanyieni haki yenu, na nyinyi msiwatii, kuweni masugu. Ndio alichokuwa anasubiria. Kumbe yuko mbali kabisa na Mtume. Sema hakuna. Kuweni wasikivu na muwe watiifu ya uongozi huo, kwa sababu wao wana jukumu waliolibeba na nyinyi mna jukumu waliolibeba. Hadithi nyingine inasema nyinyi hakikisheni mnawajibika kutekeleza haki wanaohitaji wao, mnayowajibika nanyi, na nyinyi muombeni Mwenyezi Mungu hiyo haki mnayowadai kule, atakupeni Mungu. Naona hapo ndio Uislamu huo. Hakuna upenyo uvutane na serikali, hakuna kama Muislamu. Kama tulivyoongea, sisi tumechanganyika, tumekumbwa na mkumbo huu na wasiokuwa na dini. Nilimuuliza Mkristo mmoja nikamwambia, sisi msimamo wetu, mtu akifa hafi moja kwa moja, atafufuliwa na alipwe matendo yake aliyotenda duniani, atakuwa mtu kama kawaida, na halafu akumbuke kule alikotoka, atakumbuka. Nyinyi vipi msimamo wenu? Sema sisi bwana, kufa sisi nani, ile ufufuo unakuwa wa kiroho, sio kama mtu hivi hivi tu awe mtu kabisa. Anacheka kweli kweli, sio du awe mtu, hapana, kiroho. Sasa ufufuko wa kiroho ndio upi? Kwani roho inaonekana? Inaonekana, unaonekana mwili. Kwa hiyo wao hawakubali hilo. Kwa hiyo mtu hapa anaweza kafanya atakavyo. Sasa tusimfuate huyo, tusimfuate. Na kila anayeunga mkono hili vurugu lile ana makosa.
Sisi utaratibu wetu wa kudai jambo si kwa vurugu kama Waislamu. Tusihalalishe lile kwa sababu oh, tumechanganyika bwana, tumechanganyika. Hapana. Sisi tumeumbwa hapa duniani kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila jambo lako unalolitenda Mungu anaridhia hili. Hata huo utiifu unapata thawabu kwa kutii serikali, jambo la halali unapata thawabu. Sisi tunapita hapa tunakwenda akhira. Akhira maandalizi yake yanafanyika hapa. Kwa hiyo tuandae vizuri, si kupora vitu vya watu. Uporaji mkubwa ule, uporaji vitu vya watu ni haramu. Uislamu hauruhusu jambo kama lile hata siku moja. Tunaambizana tulio Waislamu, mfumo ule Uislamu unakataa. Mwisho Mtume akasema muombeni Allah atakupeni hilo lenu mnalolihitaji. Sasa tatizo linakuja moja, huo ulimi huo upo kumwambia Mungu tugee jambo fulani? Upo? Shida iko hapo. Sasa kama haupo ulimi huo, makosa tunayo wenyewe. Sasa tujirudi sisi wenyewe. Lakini Mungu, Mtume kishasema muombeni Allah, nafasi ipo. Si tunaona huko kwenye vitabu wale watu waliokuwa kuingia kwenye pango kule, alafu jiwe likaziba. Yale matendo yao metawasali kupitia matendo yao, jiwe likaondoka. Tena lilikuwa jiwe la muujiza. Ni watu kabisa kama sisi, na dunia ndio hii. Ni watu. Watu wamesafiri, watu watatu waliposafiri, jua limekuchwa ama mvua nyingi, wakaingia pangoni kupumzika, kesho wasafiri. Mungu akawateremsha, likaja jiwe limeziba pale mlangoni, lidude jiwe kweli kweli la mtihani huo tu. Wanasema jamani, sisi hapa tena tutafia humu humu, tunaweza kutoka sisi humu, tutapenyea wapi? Cha kufanya kila mmoja atawasali kutokana na matendo yake aliyoyatenda. Huenda hapa Mungu akatuondolea hapa ili jambo hili. Mmoja akasimama akaanza, ya Rabbi, mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili, nikiwatanguliza kweli kweli wazazi hao, nikiwapenda kweli kweli, chochote nitakachokipata lazima niwatangulize hao, alafu ndo wajue mimi na watoto wangu. Siku moja nilitoka mimi kuashiria kwamba namna nilivyokuwa nawapenda, nilikwenda kuwatafutia kuni. Sasa kule nilichelewa kurudi kuwapa chakula wale wazee wale, nikarudi chap chapu kuchukua buli lile la maziwa, nimekuta wamelala, wamefunga mlango. Kwa adabu nimeshindwa kugonga ule mlango, basi nilibaki pale mpaka alfajiri. Ulipofungua mlango nikawapa chakula kile. E Mwenyezi Mungu, kama yale niliyoyatenda umeridhika nayo ya Rabbi, hebu tuondolee hili jiwe. Nikasogea jiwe lile kama amesogeza mtu, lakini hakuna nafasi ya kuweza kupita mtu. Akaja mwingine, nilipomwajiri kabla sijamlipa akaondoka. Alikokwenda sikukuelewa mimi, tukapoteana. Sasa mimi nashangaa, huu ujira huu jamaa huyu bwana yuko wapi? Nikautunza ule ujira, nikauzalisha, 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 Ukawa utajiri mkubwa, mangamia, sijui watumwa, sijui mashamba. Baada ya miaka akarudi yule bwana, bwana nimerudi bwana, nipe ile haki yangu. Akakuta majingabia chungu mzima. Ama bwana, hii hapa unaiona yote mali yako hii. Bwana usinitanie bwana. Nakutania vipi ya kwako hii? Chukua. Na ile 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 ile. Du. Vipi? Akamuelezea, ambia basi yule bwana akakomba mali zote zile. Ya Rabbi, kama ile nililofanya mimi kwa kuhofia dhuluma umedhiridhika Allah, tuondolee hili jiwe. Jiwe likasogea, mtu hawezi kupita. Akaja mwingine, mtu tatu huyo. Ya Rabbi, mimi nilikuwa na mtoto wa ammi yangu, msichana mzuri kweli, nikamtongoza kwa kuwa nimempenda. Msichana yule kakataa, sema mimi haramu, Mungu sipendi hilo, Mwenyezi Mungu amekataa haramu. Kitaka nioe kama unataka. Mimi sio mtoto ami yangu bwana wewe. Basi tukashindana hapo. Ukafika mwaka wa njaa, ami yangu kule aliko kuna njaa, akamtuma yeye yule, nenda kwa kaka yako kule, kalilia hali akupe chochote, tuna njaa hapa. Alipokuja nikaona sasa yale sasa nakumbushia sasa, na ndio wakati mwafaka, si wana shida. Nikamkumbushia dada yangu yule, hakufanya mbinu tena nyinginezo. Nikamwambia basi haya, una tatizo. Ilipofikia hatua ya kufanya jambo, hali halisi ishakaa vizuri, kila kitu kimekaa vizuri, tunasema kiutu uzima, goti kishapiga. Mama yule anamkumbusha, bwana muogope Allah bwana, unajua wewe hujanioa mimi, muogope Mungu bwana. Aliponitajia vile kukanywea, mimi nikaondoka kabisa pale kwa kumwogopa Mungu. Na zile nikampa pesa 120 riali, ampelekee mzee huko. Ya Rabbi, kama nimefanya vile kwa kukuogopa wewe na umeridhia Allah, tuondolee jiwe tuondoke. Jiwe likasogea kabisa. Umetoka wale watu hawa wanaondoka. Umeelewana hapo? Sasa watu hao yalifanyika duniani humu humu. Sasa kama watu wao wapo kipindi hicho wapo, tatizo liko wapi? Sikumwambia Mungu tu bwana tuondolee bwana huyo kiongozi bwana, ya Rabbi. Tuondolee. Anatutesa bwana. Wajitanguliza wao wenyewe bwana, tuondolee ya Rabbi. Anaweza. Kwani nshindi gani? Sasa si watu wenyewe tuko mbali na Mungu. Maana kule kumwambia kumnongoneza mtu bwana namna fulani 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 fulani, si uko karibu naye? Yuko kule kunong'ona atasikia. Si tuko mbali. Lakini wallahi kama watu hao hapo wanamwambia tu huu bwana tuondolee hapa, huyu mtu hatumtaki, au tubadilishie hali ya Rabbi. Mungu anabadilisha. Mbona tunaona kwenye vitabu inasemwa hayo maneno? Si uongo kweli, ni hadithi ya Mtume hii. Sasa kama tuna matatizo, basi matatizo sisi wenyewe ndio chanzo. Tugeuke, mambo yatakuwa mazuri. Allah azza wa jalla anasema wa an law istaqamu ala tariqa la asqainakum ma'an ghadaqa wa an law istaqamu ala tariqa la asqainakum ma'an ghadaqa, lau kama mngelisimama sawa sawa kwenye njia niliyokuambieni hapa simameni, njia hiyo ni Uislamu, wallahi ningekunywisheni maji nyinyi yaliyo matamu kabisa. Unakwenda chota maji bombani, unainjika kwenye jiko hapo, hutii sukari. Naweza hilo. Ishara gani? Ni ishara ya kuonyesha maisha yangelikuwa mazuri mno kama mngelisimama kwenye mstari. Kwa Kwa hiyo matatizo tunayo sisi wenyewe Waislamu. Sasa maandamano mnakwenda kupora vitu vya watu kule. Sasa Mungu ataridhia? Yaani picha nyingine, kinachofanywa kingine. Guza mali za watu, fanya hivi, vunja maduka na vunja watu. Du! Tunataka nini? Mabadiliko. Sasa mabadiliko kuwatia umaskini watu ni mabadiliko? Hayaleti kitu maandamano, hayasaidii kitu Waislamu. Kwa hiyo narudia, wale wote waliohusika na mpango ule juzi ile, basi kilichotokea kule wao wamechangia. Kama kulikuwa mauaji, watu wameuliwa, na yeye ana sehemu ya kuchangia mauaji yale, yule mtu aliyoshabikia alikwenda kule naye. Kwa hiyo astaghfiru, amtake msamaha sana Mwenyezi Mungu. Ile sio sera ya Kiislamu. Uislamu umetoa maelekezo jinsi gani nyinyi ya kudai haki kwa kiongozi. Mwishowe Mtume kishasema kabisa, muombeni Allah. Mbona Mola hatumoni kama anafaa? Yaani wewe unamwamini mwanadamu ndio atakayekupa haki, lakini Mungu hakupi. Mwanadamu unaamini kwamba atakupa unalolihitaji, lakini Mungu a. Unaona tatizo hilo? Yaani unakwenda kufa kwa kumdai mtu haki, unakufa huko wakati Mungu yupo. Si ushirikina huo jamani? Tena wazi. Tuache mabwana haya mambo, turudi kwenye mstari. Qur'ani na Sunna ndio maelekezo yetu sisi. Tumeumbwa hapa, tumeletwa hapa kwa ajili ya kuabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ibada iwe itangulie kuliko jambo lingine lolote. Utafutaji wa riziki, kutilia nguvu kwa ajili ya kufanya ibada. Allahu rasulu alam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna ilma warzuqna fahama. Sallu sallim ala sayyidina Muhammad sallam.